Hizi kelele.
Kekeshi jamani, kekeshi.
Upande wa jamhuri wameomba kufanya marekebisho madogo kwenye hati ya mashtaka kutokana na hali ambayo imejitokeza kwa jina moja kurudiwa mara mbili, lakini vile vile mshtakiwa mmoja ambaye taarifa zake hazifahamiki. Kwa hiyo watakapofanya marekebisho kwenye hati ya mashtaka tutaona namna gani tunakwenda sawa sawa. Kutokuwepo kwa hakimu athari yake ni shauri kuchelewa tu kumalizika, lakini wakati mwingine ni sababu ambazo hatuwezi kuzizuia. Na yeye ni binadamu, lakini vile vile ni mtumishi wa umma, kuna majukumu mengine anaweza akawa amepangiwa nje ya taratibu za kimahakama, nje ya uendeshaji wa mashauri ambazo lazima azishughulikie. Kwa hiyo ni mara ya pili imeisha kutokana na hakimu kutokuwepo. Ni matumaini yetu sasa mara ya tatu hakimu atakuwepo na shauri litapata mwendelezo kwa hatua hizi ambazo zimefika. Wadhamini wapo, dhamana pia pamoja na kukidhi masharti, lakini pia ni hiari ya mtu mwenyewe anayeshtakiwa. Bado hawajawa na utayari huo na hatuwezi kuwalazimisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.